Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana, hakikisha una subscribe. Harmonize kama unavyojua jana ameweza kutoa ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba kwa sasa yuko single na kiukweli hataki ahusishwe katika mahusiano yaliyopita kwa sababu tunaona alikuwa karibu sana na Poshy Queen. Poshy Queen ambaye tunafahamu wote kwamba alikuwa ni mpenzi wa Harmonize baada ya Kajala, ambapo tunaona walidumu kwa muda mfupi na baadaye wameweza kupigana chini, kila mtu akichukua 50 zake, ambapo nakumbuka nilikuletea hapa update ikimwonyesha Harmonize akiwa amemblock Poshy Queen, lakini pia Poshy Queen akiwa amemblock Harmonize. Sasa baada ya hayo yote kutokea, Harmonize akatoa ujumbe kwamba kiukweli watu wamheshimu aliyekuwa mpenzi wake Poshy Queen na sasa hivi wala hana mahusiano naye, kwa hiyo waache zogo na kuongea vitu ambavyo kiukweli vitaleta taharuki. Sasa upande wa Konde Gang, Konde Gang bana wamekuja na hili ambapo tunaona kupitia Bikubanga ameweza kumposti Harmonize na kwa kutanguliza ile nyimbo ya Single Again. Hii nyimbo ya Single Again bana ni baada ya kuachana na Kajala. Kama unavyojua Harmonize bwana, baada ya kuachana na Kajala aliweza kutoa kibao kitamu sana Single Again ambacho kiliweza kumpa umaarufu. Kwa hiyo Abikubanga ni kama anazidi kuthibitisha kwamba wala hamna kiki ya aina yoyote kwenye hili. Ni kweli Harmonize alichokizungumza ni serious kabisa kwamba yuko single na wala hana mahusiano na mtu yoyote. Unajua kuna wengine wameoa wakitumia upupu huo kama ni kiki, lakini kwa upande wa Harmonize ni kweli. Sasa mmoja akasema mwambie akatafute mwanamke wa Kimakonde, wanawake wa mjini watamchuna bure. Mwingine akasema best song of the year, mwingine akaandika bombo clat, mwingine akasema Harmonize umetisha sana. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.